PastorJohnKagoro is speaking now.
Oh, shalom shalom, mtu wa Mungu, unanisikia siku ya leo? Mimi ni Pastor John. Kuna jambo natamani nikufundishe siku ya leo kwa ajili ya kukufungua akili kujua siri iliyojificha nyuma ya marashi, perfume na manukato. Najua Wakristo wengi hatujui siri za shetani jinsi anavyopigana na kanisa. Ukisoma katika maandiko, neno la Mungu linasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Lakini katika takwimu za kiroho, shetani ameshalishinda kanisa, ijapokuwa Mungu ameshakabidhi ushindi kwa kanisa. Shetani analishinda kanisa kwa sababu watu hawajui hila za shetani. Sasa ili Mkristo yoyote aweze kujua hila za shetani, ni lazima awe na neno la Mungu ndani yake. Sasa ukiangalia picha hii ya marashi, unaona kwamba ni marashi kweli, lakini haya marashi yamezungukwa na nyoka. Hii ni picha ambayo unaweza ukaiogopa kwa mfano unavyoiona hivi, lakini ni picha ambayo inaonyesha fumbo kwamba marashi mengi ambayo watu wanayatumia katika ulimwengu huu, nyuma yake ni mali ya Ibilisi. Nyuma ya marashi haya kuna mkakati mbaya wa shetani katika kuivuna nafsi ya mtu kumpeleka katika ziwa la moto. Ni kweli hii picha unaweza ukafikiri labda ni mtu alidesign tu kwa mfumo wa macho ya kibinadamu, lakini ni kweli kabisa kwamba Mkristo wa kweli ni lazima ajue kwamba nyuma ya marashi, manukato na perfume kuna hila ya shetani katika marashi. Kwa hiyo akiyatumia, adui ataizuia nafsi yake katika ufalme wa Mungu. Na andiko kuu ambalo shetani atalitumia kukuzuia wewe ni hilo andiko la Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 15. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyopo katika dunia. Maanake Mungu anatukataza kupenda dunia. Kutumia marashi na manukato na perfume ni udunia huu. Na nyuma hivi vitu shetani amewekeza hila mbaya sana kumzuia mtu katika ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa unatumia marashi, mfano nyumbani kwako hapo una perfume na marashi unatumia, nikwambie kweli mtu wa Mungu, hayo marashi nyuma yake yana hila mbaya sana ya shetani. Nyuma ya hayo marashi shetani amewekeza kuja kuharibu roho yako. Kwa hiyo kama una marashi ndani, una perfume, zitupe hizo perfume, sizitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kama unatamani uingie kwenye ufalme wa Mungu. Nyuma ya hayo marashi kuna spirit of seduction, yani kuna zile roho za mvuto, kutongoza. Ndio maana wadada wengi wakitumiaga hizi perfume na marashi wanakuwa na mvuto wa kingono, mvuto wa kumvutia mtu kimapenzi, kwa sababu shetani amewekeza hii nguvu katika haya marashi. Kwa wewe mama yangu, kijana unayetumia marashi, jitenge na marashi, kwa sababu nyuma ya marashi kuna hila kubwa sana ya shetani kukuzuia wewe kwenye ufalme wa Mungu. Na mtu yoyote ambaye anatumiaga haya marashi, ndio maana wengi huwa wanasumbuliwa na roho za majini mahaba. Unakuta kwenye ndoto akilala anaota ndoto za mapenzi, kwa sababu haya marashi ambayo unayatumia unakuwa umefungua mlango wa shetani kuingia katika maisha yako na kukutendesha dhambi katika roho yako, kwa sababu mtu anayeota anazini kwenye ndoto anatenda dhambi kwa kupitia roho yake. Kwa hivi vitu vina uwezo wa kuathiri hata nafsi yako. Unavyovuta hizi harufu za marashi, unatengeneza, unaiharibu nafsi yako, unabadili mfumo wa nafsi yako na roho yako, kwamba Mungu amekuumba kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kwa kutumia marashi unabadili sura yako, unakuwa ni mfano wa sura ya shetani. Kwa ninakuonya mwana wa Mungu, jiepushe na marashi, jiepushe na kutumia perfume. Kuna hila ya shetani nyuma ya hayo mambo. Mungu akubariki sana. Amen.